Chupi la Raf nikiletewa hapo ulikuwa wapi?
Babu, nilitafuta sikuiona. Mimi ile kitu nilipata tu ni macho ine peke yake.
No. Ah, una uhakika hizi ndizo ambazo Raf hutumia kwa kuona?
Hizo ndio alipatwa nazo na mzee Kinyambizi.
Eh. Wacha nikuelezee.
Alafu before useme kitu yoyote, venye nilienda hapo sikupata Raf na camera lady. Nilipata macho ine. Sasa kuendaenda kidogo nikawapata mahali wameokolewa na Eric na Chisaka. Babu, niling'ang'ana nao, lakini pasta walipigia pasta. Ile moto pasta alituma singeweza kuwafikia.
Tulia Mama Sifuna, tulia. Acha nikuelezee. Siku 21 ilikuwa ni kabla ya wewe kumwacha Raf akatoweka. Ujumbe kutoka kwa mababu ni kwamba siku ya ukamilisho ya mbingu zote saba, tambiko hili linafaa kuwa limekamilika. Shaelewa?
Nimeelewa.
Inamaanisha kwamba baada ya siku 6 unafaa kuwa umefika huko. Siku ya 7 ni siku ya ukamilisho. Shaelewa?
Nimeelewa.
Naam. Siku ya 7 nyungu hili linafaa kuwa baharini, kwa kuwa ulimshindwa kumkamata Raf. Kwa hivyo watoto hawa 7 watatumika kutoa dhabihu, kafara kwa mababu. Shaelewa?
Nimeelewa.
Mtoto wawili wa kwanza watatolewa sehemu nyeti. Ai! Utafurahia, utafurahia. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Ai! Naam. Wewe mwanamke mjinga mpumbavu, najua anakuja, yuko karibu kuwasili, lakini leo hii tunampa onyo ya mwisho. Ai! Utafurahia, utaelewa eh? Ngadanga dangwa chuku chuku na ize eze mbaga mbagala. Menu haya sai mpaka naroka kichina. Efaderico mama sita karika shina. Ala habebu eskater msewa vina. Dubai mafuta mina miliki visima. Ngoja ngoja umiza matumbo, lakini kumbuka pole pole ndio mwendo na haraka haraka haina baraka. Ezemo nano, ezemo, ezemo nano. Walokuita daktari uliowatibu, walokuita mwizi ulioangamiza, walokuita mwalimu ulioelimisha. Mimi sasa nakuita ezemo nano, ngadangadankwo ezemo one. Ndio, ama kweli leo ndio ile siku utafurahia. Naam. Meanwhile sai mpaka kichena. Efaderico mama sita katika shina. Ala habebu eskater mzee wa vina. Tupe mafuta. Mina miliki visema. Ngadanga dangwa tuku tukumba eze eze mwona no. Ngadanga dankwo. Ngadanga dankwo. Ezemo. Ezemo one. Ezemo nano one. Acha viatu vyako papo hapo. Ngadanga dankwa chuku chukumba eze eze mo.
Eze eze muonano. Tukumba eze eze muonano. Njoo usimame kwenye jiwe hili. Kabla wewe kuingia humu ndani, je, ulifuata maagizo niliyokupa wewe?
Nilifuata.
Je, ulimnyonyesha Babu Tale?
Nilikuwa namnyonyesha mara tatu kwa siku.
Una uhakika?
Eh.
Una idhibiti gani? Zungumza.
Utamwangalia tu, nilimnyonyesha. Niliambia nimnyonyesha asubuhi saa 8 na saa 12. Jua likienda kutua.
Naam. Pita ndani. Simame papa hapo. Chuku chukumba eze eze muona no. Haya, nyosha mkono wako unipatie nyungu hiyo. Ngada ngada kwa chuku chukumba. Eze eze muona no. Eze eze muona no. Eze eze muona no. Ngada ngada nkwa. Angalia hapa ndani. Subiri hapo naja.
Mababu anatokezea huku juu. Naweza kuja karibu na wewe?
Tulia. Ngadanga kwa chuku chukumba eze eze mwona no. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia kuna mama. Ah. Ngadanga dankwa. Eze eze mwona no. Chuku chukumba. Chuku chukumba ise. Ngadanga dankwa ise. Eze mwona no eze mwa. Ise. Ah. Ngadanga dankwa ise. Eze mwa ise. Ah. Eze mwa. Eze mwa. Eze mwa.
Babu, si mababu wameona nilimnyonyesha ama kuna shida ingine?
Naam. Hamna tatizo. Ama kweli Babu Tale amefurahia,
Ndio,
ila imefika wakati wake wa kurudi katika nchi ya mizimu.
ama nikutolee mpaka matiti uone?
Tulia mwanamke, una akili nzuri wewe. Mwanamke mpumbavu mnono, uangalie. Ukishanitolea titi lako nifanye nini? Kumbavu. Haya, wacha nikuulize, chupi la Raf nikiletewa hapo ulikuwa wapi?
Babu nilitafuta sikuiona. Mimi ile kitu nilipata tu ni macho ine peke yake.
Naam, wewe ukiwa unalala, kazi yangu ilikuwa ni kuzunguka huku na kule kutafuta jinsi na ambavyo nitakuja kumwangamiza huyu kijana mjinga mpumbavu. Hii hapa ni chupi lake, tutalitumia kufanya tambiko.
Nikukabidhi macho ine ama?
Naam. Ngadanga kwa chuku chukumba. Ngadanga kwa chuku chukumba eze eze muonano. Basi tia. Ah, una uhakika hizi ndizo ambazo Raf hutumia kwa kuona.
Hizo ndio alipatwa nazo na Mzee Kinyambizi.
Wacha nikuelezee.
Alafu before useme kitu yoyote, venye nilienda hapo sikupata Raf na camera lady. Nilipata macho ine. Sasa kuendaenda kidogo nikawapata mahali wameokolewa na Eric na Kisaka. Babu niling'ang'ana nao, lakini pasta walipigia pasta. Ile moto pasta alituma singeweza kuwafikia. Unaona? But nilijaribu venye naweza jaribu. Sasa nimekuja kwako unipee last solution. Tunafanya aje tushinde Raf na hii vita yako nayo? Mimi Raf na pasta sasa.
Wacha nikuelezee hata usiseme, kwa kuwa mababu walishakusamehea, nami sina nguvu nyingine. Mimi ni kifaa, mimi ni chombo ambacho kinatumika na wazee kutoka mbingu zote saba.
Kwa sababu huyo pasta alijitamba.
Naam.
Ati huyo mama huyo mwenye mnaita sijui Sifuna ni mwanaume aina gani ama ni mwanamke aina gani? Tutakutana na yeye baharini tupambane na yeye. Mimi si kuongea.
Ama kweli kelele ya chura haimzuii ng'ombe kunywa maji. Na huyo mhubiri pia ni mpumbavu kama wao wenyewe. Anadhani ya kwamba ataweza kushindana na mimi. Ngadanga kwa chuku chukumba. Eze muona no. Eze mu. Ikia kamago. Ikia kamago. Ikia kamago, ikia kamago, ikia kamago. Ikia kamago. Ikia kamago. Ikia kamago, ikia kamago, ikia kamago. Ikia kamago. Ikia kamago. Ikia kamago, ikia kamago, ikia kamago. Ikia kamago. Ikia kamago, ikia kamago, ikia kamago. Wewe mhubiri.
Alisema ati ataenda huko kwenye unanituma, nitampata huko.
Sasa acha nikuelezee. Nilikuelezea mimi nitakutangulia huko. Hao wakikesha, hao wakirauka, mimi nilikesha. Yeye ni wa kukuja. Shaelewa?
Nishaelewa.
Mimi ni wa kutii kutoka kwenye bahari. Shaelewa? Mimi sikuzaliwa. Shaelewa? Mimi nilichongwa na nikachemshwa chini ya bahari. Kabla ya dunia kuwepo, mimi nipo. Shaelewa?
Nimekuelewa.
Kazi ya uumbaji ikifanyika, mimi nilikuwepo. Shaelewa?
Nimekupata.
Utafurahia.
Mi nataka tu tusaidiane kwa sababu hata hizo siku ulinipea 21 ni mingi.
Ngoja kwanza, tulia. Tulia Mama Sifuna, tulia. Acha nikuelezee. Siku 21 ilikuwa ni kabla ya wewe kumwacha Raf akatoweka. Ujumbe kutoka kwa mababu ni kwamba siku ya ukamilisho ya mbingu zote saba, tambiko hili linafaa kuwa limekamilika. Shaelewa?
Nimeelewa.
Inamaanisha kwamba baada ya siku 6 unafaa kuwa umefika huko. Siku ya 7 ni siku ya ukamilisho. Shaelewa?
Nimeelewa.
Naam, siku ya 7 nyungu hili linafaa kuwa baharini.
Nimeelewa.
Kazi inafaa kuwa imeanza, lakini kabla kuna masharti.
Masharti gani babu?
Tulia, nitakuelezea.
Nimetulia.
Ulishindwa kumkamata Raf na vinyangarika wake. Sasa niko na ujumbe kutoka kwa mababu, kutoka kwa wazee, kutoka mbingu zote saba. Ngadanga dangwa chuku chukumba eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Haya, koroga. Shikilia na mikono yako yote miwili. Shikilia ufagio, sio nyungu. Nga danga dankwa eze eze mwonano. Nga danga dankwa eze eze mwonano chuku chukumba. Ise. Nga danga dankwa. Ise. Nguru nguluba. Ise. Eze mo eze mwonano. Ise. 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 Haya. Sasa koroga mara 7 ukihesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nga danga danko. Chuku chukumba.
Eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Acha nikupe usharti kutoka kwa mababu. Kwanza utatafuta watoto 6. Shaelewa?
Nimeelewa.
Kwa kuwa ulimshindwa kumkamata Raf. Kwa hivyo watoto hawa 7 watatumika kutoa dhabihu, kafara kwa mababu. Shaelewa?
Nimeelewa.
Mtoto wawili wa kwanza watatolewa sehemu nyeti, itumbukiza katika nyungu hili. Shaelewa?
Nimeelewa. Wanatolewa Nairobi wakienda Mombasa.
La, utawapata huko huko. Shaelewa?
Nimeelewa.
Mtoto mmoja atatolewa figo na damu, mwingine atatolewa ini lake, taitia hapa ndani pamoja na damu.
Nimeelewa babu, nakusikiliza.
Mtoto mwingine atatolewa roho, tatiliwa hapa ndani. Shaelewa?
Nimeelewa babu.
Na mwingine atahitaji ulimi. Shaelewa?
Nimeelewa.
Na hawa wote hakikisha kwamba damu yao imemwagika katika nyungu hili. Shaelewa?
Nimeelewa.
Ili Babu Tale akaweze kuyala na kujifurahisha na kujiburudisha na tambiko hilo.
Nimeelewa babu.
Shaelewa?
Nimeelewa.
Kisha utayaweka kwa masaa 4 ili yakaweza kukamilika kwa utaratibu. Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Naam. Baada ya hiyo utatoka moja kwa moja wewe, mimi utanipata baharini nikikwambia mkirauka mimi huwa nimekesha. Huyo Babu Abdalla nakusikiliza. Ehe. Shasikia?
Nimesikia amefika.
Huyo ni Babu Abdalla kutoka mbingu ya 4. Babu Abdalla anasema ya kwamba Raf na vinyangarika wake watajaribu kukuzuia, kwa hivyo hata usijali. Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Kwa kuwa mimi eze mwana no eze mwana ndakuwa nimekuzingira. Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Babu Abdalla, nakushukuru kwa ujumbe wako. Ngada ngada kwa chuku chukumbwa eze eze muona no ise. Haya, ili dhabihu hii ikaweze kukamilika, utapeleka jungu hili kwenye bahari wewe mwenyewe. Shaelewa?
Nimeelewa.
Hautampa mtu yoyote, kwa kuwa kazi hii ni wewe umechaguliwa. Na ukumbuke ya kwamba hii ni mara yako ya mwisho.
Nimeelewa babu, sitakosea.
Ulionywa, na usipotii kwa mara hii utaangamia. Na mimi ukiangamia nitafurahia, kwa kuwa wewe umeshakuwa msumbufu.
Sitatuma mtu.
Na mimi nitakwenda huko mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba umefuata taratibu zote nilizokuagiza.
Lakini nitakuona ama sitakuona?
Lazima unione kwenye safari yako.
Nitakutangulia mbele, utakuwa unaniona kama nyota angani, ila ukifika baharini utanipata huko huko. Shaelewa?
Nimeelewa.
Utanipata kwenye bahari.
Hiyo ni mzuri kwa sababu pastor alijipiga kifua sana. Alijipiga kifua sana.
Wacha naye aje ili nikaweze kumwangamiza taratibu, pole pole. Kwanza kupitia macho ine ya Raf hatoweza kuona. Nimempiga na upofu,
Raf sasa.
Ndiyo, kupitia chupi lake Raf atakuwa mwenda wazimu.
Hiyo ni mzuri. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka.
Ndiyo, huko atapotea, hatowahi weza kurudi mjini Nairobi.
Na wengine, Eric na Chisaka na hao wengine na pastor.
Acha nikuelezee dawa yao kimotoni. Tunaendana na mmoja baada ya mwingine. Shaelewa?
Nimeelewa.
Naam, hao hatutaacha kuwatesa.
Lakini ukumbuke wote watakuwa huko.
Naam, acha nikuelezee, wote wakija kwanza ndio furaha yangu, kwa kuwa watakuwa wameturahisishia kazi. Tutawapata wapumbavu wote kwenye shimo moja. Shaelewa? Kuangamiza itakuwa ni virahisi eh?
Juu wakati nilikuwa na wa hijack kwa barabara usiku nikiwatafuta, pastor aliambia Eric. Eric alimwambia huyu mama anataka kupeleka nyungu Mombasa. Pastor akamwambia ninaenda. Naenda na nyinyi na mtanipata nikiwa hapa.
Ngoja nikuulize.
So akawaambia huyo mganga nataka kumuona amebeba makende ngapi?
Acha nikuelezee. Mimi sina makende. Nina kende. Bonge moja la kende. Na akitaka kuliona atanipata. Ezemwona nowa. Shaona eh?
Nimeona.
Huyo mtoto mjinga mpumbavu anayeitwa Eri, nitamchemsha na ninywe supu yake. Naam, ukiendelea kucheza na mimi, mara ya mwisho nilimpa onyo.
Nimeelewa.
Ngadanga dangwa chuku chuku na eze eze mu. Wacha nikuelezee, hawaniwezi hata wakija na nabii, hawaniwezi hata akiwa na askofu, hawaniwezi, kwa kuwa nguvu zangu ndizo zinatawala ulimwengu huu. Ezemo wa ezemo na no izete izete lalo iloi izete izete lalo iloi izete moreni lalo iloi izete moreni
Lalo iloi.
Izete kaelo
Lalo iloi.
Izete moreni
Lalo iloi.
Izete izete
Lalo iloi.
Izete izete
Lalo iloi.
Izete izete
Lalo iloi.
Izete izete.
Lalo iloi. Ni wakati wangu wa kufurahia sasa.
Utafurahia.
Hey, Nimeelewa.
Elewa eh? Basi leta ufuniko huo, mufia hapo juu. Ngadanga dangwa chuku chukumba eze eze mu eze mu nano eze mu wa eze mu eze mu wa eze mu wa eze mu wa eze mu wa. Haya, izete izete
Lalo iloi.
Izete izete Krrr.
Lalo
Izete moreni.
Lalo iloi.
Ah, izete kaelo.
Lalo iloi.
Izete izete
Lalo iloi.
Izete, izete.
Lalo iloi.
Izete, izete.
Lalo iloi.
Ngadanga kwa chuku chukumba eze eze mu. Eze eze mwanano. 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 Chuku chukumba. Chuku chukumba. Ise eze mwanano. Haya. Ili ichukue nyungu hiyo. Ngadanga dang. Chukumba eze mwanano. Naam. Watajua kwamba mimi nilichemshwa kupitia moto kutoka mbingu zote saba, na hakuna anayeweza kubishana na mimi eze mowa. Haijawahi kuwepo na haitawahi kuwepo, na ikijaribu kuwepo kashangamia, hatoweza kufikiria kuwepo. Ngadanga dankwa chukuchukumba izete izete
Lalo iloi.
izete izete
Lalo iloi.
izete moreni
Lalo iloi.
izete kaelo
Lalo iloi.
izete izete
Lalo iloi.
izete izete.
Lalo iloi.
Naam, wacha nikueleze binti yangu,
Nieleze babu.
wewe ni kama ncha ya nywele iliyotoka kwenye kichwa ya mwenyewe na kupulizwa na upepo. Huo huo upepo ulioupuliza umeurudisha kwa akili ya mwenyewe. Mwenyewe anaweza akalifukuza? Hapana, itakuwa ni kazi ya nywele hiyo kujirundika na kujirudisha na kushikamana na nywele zile zingine ambazo zilikuwa kwenye kichwa hiyo. Sasa wewe ni kama nywele ambayo ulipulizwa na upepo wa biashara na mashughuli, lakini kwa sababu upepo huo huo uliokupuliza na kukupeleka huko umekurejesha. Sasa ni kazi yako wewe ukaweze kujirundika na kushikamana na nguvu kutoka mbingu zote saba, binti yangu. Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Shaelewa eh? Naam, kifanya hivyo hakuna nguvu yoyote ama mtu yoyote atakayeweza nguvu ulizokuwa nazo wewe. Mababu wanafurahia wakikuona, lakini ukishindwa kufanya maagizo hii, jua kwamba ikifika siku ya 8, kwa kuwa tambiko hili na kafara hii inafaa kukamilishwa siku ya 7, basi wewe ukishindwa siku ya 8 hautoiona jua, utakuwa umeangamia na mwili wako utatokomea, kwa kuwa sio mwili wako, ni mali ya mizimu, mali ya mababu, mali ya wazee, mali kutoka mbingu zote saba. Nimenena. Izete, izete,
Lalo iloi.
izete, izete,
Lalo iloi.
izete moreni,
Lalo iloi.
izete. Bas, chukua ufagio huo uzungushe mara 3, kisha ufunge jungu hilo. Izete, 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 izete moreni,
Lalo iloi.
izete moreni,
Lalo iloi.
izete kaelo,
Lalo iloi.
izete kaelo.
Lalo iloi.
Izete, izete. Kumbuka, hii ni jaribio lako la mwisho. Ukishindwa Utaangamia. Ngada ngada kwa chuku chukumba eze eze mo. Eze mwonano. Eze mwonano. Ngada ngada kwa chuku chukumba eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Ngada ngada kwa eze eze mwonano. Ngada ngada kwa eze eze mwonano. Eze mwonano. Eze mwonano. Nyosha mikono yako. Kuanzia sasa hivi nikiitia nyungu hili mkononi mwako, mtu yoyote utakayepatana naye barabarani usimuongeleshe. Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Naam. Mpaka wakati utaenda nyumbani kwako na ukairundika chini ya utanda wako, uchukue maji uende uoge. Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Baada ya kuoga saa 6 usiku ndio utaanza kuongea na watu, na sio watu tu, hata mume wako usimuongeleshe. Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Kwa kuwa wewe utaropokwa na kuifanya kazi hii ikose kukamilika.
Nimeelewa.
Naam. Na hakikisha kwamba hakuna mtu yoyote atasogea karibu na nyungu hili.
Nimeelewa.
Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Ngada ngada nkwa chuku chukumba. Eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Eze eze mwonano. Ngada ngada nkwa. Eze eze mwonano. Chuku chukumba. Eze eze mwonano. Chuku chukumba. Eze eze mwonano. Eze eze mwo. Eze mwonano. Ise. Ngada ngada nkwa. Chuku chukumba. Eze mwo. Nenda. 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 Eze mo. Izete, izete, la loi loi. Izete, izete, la loi loi.